Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakujia kwa sura nyingine tena na mada inayosema kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Hebu tusome maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4, tutasoma mstari wa 3. Unasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie kitu kimoja kupitia somo hili. Mistari unaweza ukaona kwamba haileti maana sana, haina sensi sana, lakini ninakwambia neno ni upanga, ni upanga, ni taa. Yaani neno hili lilivyoandikwa hapa limeaminiwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Fanya ufanyavyo, zunguka uzungukako, tenda utendalo, lakini utakuja kupata jawabu la mwisho katika maisha yako kwamba wewe huwezi ukaishi kwa mkate, ama huwezi kuishi kwa vitu, iwe kwa magari mengi, iwe kwa pesa nyingi, iwe kwa vitu vingi ambavyo umevitengeneza viweze kulinda afya yako. Baadaye utakuja kugundua kwamba mwanadamu haishi kwa vitu, bali anaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa. Unajua shetani ametukamata mahali padogo sana ambapo mwanadamu anashindwa kujua na kutambua. Huo mtego akishautegua mwanadamu, hakika ataishi maisha ya furaha katika maisha yake. Leo nilikuwa nataka nizungumzie habari za mwanadamu kuvitegemea vitu badala ya kulitegemea neno. Wewe unadhani hayo magari uliyoyapata, hizo pesa ulizozipata, hayo majumba ulionayo, unadhani kwamba ndiyo yanakufanya unaishi vizuri katika maisha yako? Hapana, hapana mpendwa, nakataa, hapana, sio hivyo. Ni neno tu la Mungu. Mungu amekupa tu nafasi ya kuishi. Wangapi tumewaona wanaondoka wanaacha hivyo vitu? Mpendwa, geuka, geuka. Naongea kwa uchungu, geuka, maana hujajua Mungu ana kusudi gani na wewe. Bado hujatimiza kusudi la Mungu. Umeanza kufanya mapenzi ya dunia, sio mapenzi ya Mungu. Mpendwa, geuka, geuka. Nasikitika sana ninavyoona kwamba mwanadamu eti na yeye anaenda kukata bima za afya hospitalini, ambaye anajiita mtu wa Mungu, mcha Mungu, mlokole aliyeokoka, anaenda kukata bima za afya mahospitalini. Mpendwa, mpendwa, maana yake ni jinsi gani unavyomshusha Yesu Kristo chini na kusema kwamba hawezi, ila kwa hivi niangalie utaratibu mwingine ambao utanisaidia afya yangu itakuwa salama. Nakwambia mpendwa, pamoja na kukata kwako bima, afya yako haiwezi kuwa salama pasipo neno la Mungu. Afya yako haiwezi kuwa thabiti pasipo neno la Mungu. Utaenda kukata bima za afya na bado utaendelea kuhangaika, hutapata majibu mpaka mwishoni utakavyokuja kugeuka kusema kwamba mwanadamu kweli haishi kwa vitu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Mpendwa, Mungu anataka kutofautisha wewe unayejiita mlokole, unayejiita umeokoka, unayejiita mtakatifu, mtaua, mtu wa Mungu. Anataka kutofautisha na wapagani. Wache wapagani wakakate hizo bima za afya, maana hawajajua kazi ya Injili. Hawajajua kazi ya Injili. Wache wakakate hizo bima, acha kuwafuatisha hao. Mungu anataka kutofautishe na wapagani. Mungu anataka kutofautishe na watu wa mataifa. Kwa nini unahangaika, mtu wa Mungu unayeitwa umeokoka, unayeita unampenda Yesu? Kwa Kwenda kukata bima hakuna tofauti na vyama vya kufa na kuzikana. Manake unaomba mtu afe unavyoenda kujiunga katika vile vyama na unavyoendelea kukata bima za afya, manake unaomba uugue, unaomba uugue ili pesa yako itumike vizuri. Afya yako haipatikani mpendwa kwenye vitu, inapatikana kwa neno la Mungu. Geuka mpendwa, geuka, geuka, geuka. Zaburi 103 mstari wa 3 inasema, akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Yesu Kristo ni mwaminifu. Neno lake ni imara, neno lake ni imara, ni nguvu. Acha kuhangaika mpendwa, acha kuteseka na dunia hii, acha kufuatisha namna ya dunia. Litazame neno, litazame neno. Nakwambia, ukilitazama neno na kufuata taratibu na sheria za Mungu, hakika utabaki tu unasikiaga tu kwa watu kwamba kuna kuugua, utabaki unasikiaga tu kwa watu kwamba kuna kupata matatizo. Mungu ni mwaminifu, hajawahi sema uongo. Neno lake ni imara. Vyote vitapita, lakini neno lake litasimama. Vyote vitapita, neno lake litabaki kuwa imara, na lazima litatimiza mapenzi yake, lazima litasimama katika kweli yake. Mpendwa, naongea kwa uchungu kwa sababu unaona wanadamu wanavyohangaika. Yaani Mungu anaangalia watu wake aweze kulithibitisha neno lake kupitia afya zao, kupitia mili yao. Anaona wamefuatisha, wamelingana na watu wa mataifa, kile wanachokifanya wapagani na yeye anayejiita mtu wa Mungu anakifanya, hajaona utofauti. Mpendwa, mpendwa, geuka. Mungu alikupanda mzabibu mwema. Kwa nini unakuwa mzabibu mwitu? Kwa nini unaona kazi ya neno la Mungu haifanyi kazi katika maisha yako? Geuka, kuna mahali umekosea, kuna mahali umeanguka. Geuka, neno la Mungu ni thabiti, tunakwambia hilo, tumelithibitisha. Yesu ni mwema. Barikiwa mpendwa, nashukuru, najuta kumepata picha. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.